Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na R4, falsafa ya R4. Tena zimesema kwa Kiingereza, ya kwanza reform, reconciliation, resilience and rebuild. Reform ni kubadilisha, kuleta mambo mapya. Reconciliation ni kuwaunganisha watu. Resilience ni kuvumiliana. Rebuild ni kujenga kile ambacho umeshajenga, uendeleze kujenga mahali walipokomea wenzio kwenda mbele. Sichoke kuwaunganisha watu. Nchi hii inazo tofauti nyingi sana, tofauti za makabila, zaidi ya makabila 120 kutoka kaskazini hadi kusini, mashariki hadi magharibi. Watu hawa wenye tamaduni tofauti tofauti zenye asili tofauti, watu wenye imani tofauti tofauti. Ya kuwatofautisha ni mengi kuliko ya kuwaunganisha. Lakini uwepo wa Injili ya kweli na Kristo Yesu unawaunganisha wote na kutokuangalia tofauti zetu na kumwangalia Kristo na kisha kujikuta tuko kwenye mwamvuli mmoja. Kama Baba Askofu, wito wangu huo wa kuwaomba tulijenge taifa lenye umoja. Tuhubiri wakati wote upendo wa watu kuthaminiana na kujaliana, wa kuona aibu ya wewe kushiba mwingine analala njaa, ama kuona una afya na mwingine kwa matendo yako afya yake inadorora. Tuwakumbushe watu kuwa kwa kila tendo tunalolitenda kuna hesabu ya kulipa siku moja. Tuwahubiri waumini wetu kuvumiliana. Tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa. Wa CCM wasimdharau wa Chadema, wala wa Chadema asimdharau wa CCM. Wa ACT Wazalendo asiitwe jina jingine wala wa chama kingine. Tunapofika kwenye habari ya maendeleo, tuungane wote, kwa sababu tuna nchi moja ya kujenga. Hatuna nchi nyingine ya kwenda zaidi ya hii. Hata kama CCM ndio chama tawala, lakini wote tumo ndani ya nchi hiyo moja. Akiharibu mmoja, anatuharibia sote. Tuungane, tushikamane. Tuna kiongozi mkuu anaitwa rais. Ni kweli tuna demokrasia, lakini tuwaambie Watanzania watende hisani ya jambo moja: anayestahili heshima na aheshimiwe. Tukosoane kwa staha.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dkt. Biteko, niaba ya baraza tunapenda kutoa shukurani nyingi sana za dhati kwa salamu za serikali ambazo umezitoa. Tunakiri kwamba Mheshimiwa Rais hajakosea kuteua kuwa msaidizi wake. Wa naibu waziri mkuu. Naona wamekupa uwezo na Mungu amekupa vipawa katika lako hili jipya ambalo Mungu amekupa. Sisi kama CPCT, kabla hujaondoka, nataka tuombe kwa ajili yako na mke wako Deta na watoto. Mungu awawezeshe katika kulibeba jukumu hili ili muwe msaada bora wa baraka kwa Rais na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tungependa kumwombea sana Mheshimiwa Rais, serikali yake, kazi zote na taifa kwa ujumla, ili Mungu azidi kumuimarisha, tulee kutokutikisika, maana uimara wake ndio uimara wa taifa na kusimama kwake ndio kusimama kwa taifa.
Napenda tunapoelekea kufanya hivyo nikiri kwamba maelekezo haya kwa baraza kwamba huu ni wakati wa reform, wakati wa mabadiliko chanya, sisi tuko tayari kushiriki, kwamba huu ni wakati wa resilience, kuvumiliana na kuchukuliana. Tutachukua hili na kulifanyia kazi hata ndani ya baraza, kwamba huu ni wakati wa rebuild, kujenga upya. Basi tunashukuru, tunapokea, tutashiriki. Na huu ni wakati wa upatanisho, reconciliation. Naahidi kushiriki kupatanisha jamii, sio tu sisi kwa sisi, lakini pia jamii na Mungu Baba wa mbinguni. Asante, tunapokea. Sasa Mheshimiwa, kabla tujafanya maombi na kukuruhusu kuondoka, tuliona kwa vile wewe ni msaidizi wa waziri mkuu na ratibu wa shughuli za serikali, waziri wa nishati, basi tukupe japo katiba ya CPCT uwe nayo na mpango mkakati wa CPCT, sababu huko ndani kuna two ways. Njia moja ni sisi kuja kwa serikali sema tunaomba ushirika hapa, lakini kuna njia pia ya ninyi serikali kuona kwamba hasa kwa kuzingatia hili ni baraza la jipya, mabaraza yale mengine ni makongwe na hili ni baraza jipya, na mzazi mwenye busara, mtoto akizaliwa kawaida analala naye kitandani kabisa, maana yangu anakuwa karibu kuhakikisha anastawi. Jamani, amina, anakuwa. Kwa hiyo basi ninyi pia mnaweza mkaona humu ndani na ujenzi wa makao makuu ya CPCT, labda ili tunaweza kuwasaidia hiyo humu ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mengine na mengine na mengine. Kwa tunaomba Mheshimiwa, kwa heshima tukukabidhi, katibu mkuu wetu akukabidhi nyenzo hizi mbili. Mheshimiwa, hapo ulipo ubaki hapo, na sisi wote tusikiwa tumesimama tupate kuomba kwa ajili ya taifa letu. Wakati ya beti ya pili ya wimbo, basi tutakuwa tunatoa mheshimiwa kwenda kuendelea na shughuli zingine. Jamani, Bwana asifiwe sana. Asante. Tuimbe tukiwa tumesimama. Nimekombolewa na Yesu.
Kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wako, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.